Ni uzinduzi wa kampeni za mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dkt. Hussein Ali Mwinyi kwa upande wa kisiwa cha Unguja uliofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja na kuhudhuriwa na wana CCM, wananchi na viongozi mbalimbali wa chama hicho. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mstaafu Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein alimkabidhi mgombea huyo ilani ya CCM na kumnadi kwa wananchi wana CCM kwa ajili ya kumchagua ifikapo Oktoba 29 ili aweze kuendelea kuleta maendeleo kwa wananchi.
Namba tulioiweka hapa ya watu 350,000, yani 350,000, nataka nikupeni uhakika serikali itafanya juu chini tuivuke namba hii katika ajira. Tutaajiri serikalini, tutajitahidi kuleta uwekezaji katika maeneo ya viwanda, tutaajiri katika kilimo na ufugaji, lakini vile vile tutawawezesha wananchi kujiajiri wao wenyewe, hususan vikundi vya wajasiriamali.
Anastahiki kupewa nafasi hii ambayo chama imemkabidhi. Ana uwezo mkubwa sana wa kuongoza Dr. Mwinyi. Leo takriban miaka 5 ameongoza Zanzibar, mafanikio makubwa sana. Hajabahatisha.
Nao baadhi ya wananchi waliosikiliza sera za chama hicho wamesema na matumaini makubwa juu ya sera hizo.
Tumeona maendeleo tofauti, mashule, mahospital, mabarabara. Kwa kweli na ilani hii ya 2025 tunaamini ataupiga mwingi zaidi.
Kuhusu habari ya mikopo tumepata kwa Dr. Mwinyi, kwa mikopo ya Mwinyi, na amesema atatuwezesha, atatuongeza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumefurahi, hotuba yake imetufurahisha, mitano tena.
Tutafanya biashara, wengine wataenda kuwekeza, wengine watafanya kilimo.
Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 2030 imeendelea kuainisha mambo mbalimbali ya kwenda kuyasimamia, huku kiahidi kuendelea kusimamia amani, mshikamano uliopo nchini ili kuona kwamba Wazanzibari wanazidi kuishi kwa amani. Kutoka visiwani Unguja, Mtumwa Saidi.
UFM. Kutoka